Mwenyekiti chipukizi ambaye ni mgeni wetu rasmi katika maadhimisho haya ya lishe, tunamkaribisha. Karibu sana mwenyekiti, karibu sana kwenye kata yetu, tunakupenda. Hii ndio lishe ya kwanza ambayo ni dona. Dona hili kwanza tunaweza kusema lishe ni nini? Lishe ni mchakato mzima tangia chakula kinapoliwa, yani kikiwa tumboni ndo tunaita lishe yenyewe. Lakini pia lishe haiwezi kukamilika bila kufanyaje, kuandaliwa kianza kupikwa jikoni. Kwa hiyo hii lishe yetu ni ya uji wa dona ambayo inamrahisishia mama, haina gharama kubwa. Ambayo hii lishe ya dona, unga wa dona tutachanganya na karanga. Kwa hiyo tunaweka karanga zetu hapo kama unavyoona mwenyekiti wetu, wakina mama watakoroga vizuri, ambayo karanga hiyo inakuwa imeshasagwa, imeiva ikiwa yani imekaangwa jikoni. Kwa hiyo hapo haitokaa sana. Hii ni dona. Dona hiyo ambayo ina karanga zilizosagwa na pia ina maziwa. Kwa hiyo tutaiacha kidogo itachemka, ndio tutafata tutaweka sukari, ambayo hii lishe inamsaidia mtoto na mama pia. Yaani mtoto ambaye kuanzia miezi 6 ambaye anahitaji kuanza kula chakula ambacho sasa tunamwanzishia uji huu mpaka mtoto wa miaka 5. Pia ni vizuri zaidi na mama mjamzito anashauriwa kunywa uji huu. Na sio mama mjamzito tu, na wazee.
Lishe oye! Lishe safi! Shikamoo kubwa zangu. Habarini wadogo zangu. Kwa majina naitwa Eryne Chanila David, ni mwenyekiti wa Chipukizi CCM mkoa wa Mwanza. Nipo hapa leo kuhamasisha wakina mama wape watoto lishe. Pia ningependa kutoa ushauri upande wa kina mama na watoto pia. Upande wa kina mama, kuwalinda watoto dhidi ya ukatili majumbani na mashuleni. Pia kujitokeza kwa wingi hichi kipindi cha uchaguzi ili kupiga kura. Upande wa watoto ningependa kuwashauri kukataa ukatili ambao unafanyika majumbani na mashuleni. Ningependa kutoa kidogo nilicho nacho, sukari, mchele na maji ya kunywa. Naomba mvipokee.
Boresha lishe bora.